Chama tawala CCM kimehitimisha mchakato wa uteuzi wa wagombea wake wa ubunge kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu 2025, ambapo matokeo yake yameibua mshangao baada ya baadhi ya majina makubwa kuachwa nje na sura mpya kuteuliwa. Licha ya baadhi ya majina kutupiliwa mbali na wajumbe, baadhi ni majina ya wagombea waliopitishwa kupeperusha bendera ya CCM lakini walikuwa wamekatwa kabisa na wajumbe. Miongoni mwa majina hayo ni pamoja na kianza na jimbo la Kigoma mjini, CCM imempitisha Clayton Revocatus Chipandu maarufu kama Baba Levo, ambaye kwenye kura za maoni alishika nafasi ya pili baada ya Ngenda Kirumbi ambaye aliongoza katika jimbo hilo. Katika jimbo la Tanga mjini amepitishwa Kasim Baraka ambaye bila shaka jina lake limekuwa ni geni kwa Watanzania wengi isipokuwa wenyeji tu wa Tanga na baadhi ya watu. Mbaraka ameaminiwa na CCM baada ya kumpindua mbunge wa muda mrefu na maarufu zaidi Ummy Mwalimu aliyekaa jimboni hapo kwa takribani mihula miwili, ambaye kwenye kura za wajumbe alipita tena kwa kishindo. Nako Bunda mjini, aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kwa miaka kadhaa akiwakilisha Chadema Esther Bulaya, ambaye wakati huo aliunga juhudi za CCM, hakufua dafu kwenye kura za wajumbe baada ya wajumbe kumpiga chini na kumpitisha Robert Chacha Maboto, lakini CCM imemkaribisha na kumpa ridhaa Bulaya. Hata hivyo, mtu wake wa karibu Esther Matiko amepewa ridhaa na CCM katika jimbo la Tarime mjini baada ya kutofanikiwa kuongoza kura za wajumbe waliompitisha Michael Kembaki. Nako mkoani Tabora, Mwaifunga ametangazwa na katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla wakati wa kutoa taarifa ya uteuzi wa wagombea kupitia chama hicho, ambapo Hawa Mwaifunga ni miongoni mwa wanachama wapya waliojiunga na CCM akitokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika matokeo ya awali ya uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, Mwaifunga alikuwa nafasi ya tatu nyuma ya aliyeongoza Shaban Zuberi Mrutu na Kisamba Salehe Tambwe katika jimbo la Tabora mjini. Katika jimbo la Monduli, aliyekuwa mwenyekiti wa Monduli baraza la madiwani kwa jina Isaac Joseph akifahamika zaidi kwa jina la Kadogo amefanikiwa kuaminiwa na CCM huku chama hicho kikimtupilia mbali aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Frederick Lowassa ambaye pia aliaminiwa na wajumbe tena kwa kishindo, ambapo alipata takribani kura 7137. Katika jimbo la Moshi mjini mkoani Kilimanjaro, kamati kuu CCM imeenda kinyume kabisa na wajumbe baada ya kumwamini Ibrahim Shayo aliyeshika nafasi ya pili kwa kura 1495 badala ya Prisco Tarimo aliyekuwa wa kwanza na kura 1539. Na hapo makao makuu ya nchi pale Dodoma mjini, Samuel John Malecela, mtoto wa John Malecela, alipita kwa kishindo kwelikweli kwa kura za wajumbe akipata jumla ya kura 2804, lakini kamati kuu ya CCM wakati huu wala haijashughulika naye na badala yake imemchukua aliyekuwa nafasi ya tatu Pasco Inyashi Chinyele ambaye alishika takribani kura 641 pekee. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Nyang'hwale mkoani Geita Hussein Kasu aliyeongoza katika kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi zilizopigwa na wajumbe Agosti 4, 2025, naye ameangukia pua baada ya kamati kuu kuamua kumpitisha Allen Nasor Amal. Nako katika jimbo la Mufindi Kaskazini, Lokman Mehrab aliyepenya kwa wajumbe, lakini kamati kuu imeamua kumpa ridhaa Exaudi Kigahe ambaye sasa anatetea jimbo hilo kwa mara nyingine, na huyu ni alikuwa mbunge wa awamu iliyopita. Festo Banga Bayo aliyekuwa ameaminiwa na wajumbe kwa takribani kura 5706 ameambiwa hapana baada ya kamati kuu CCM kutupilia mbali na kupita na Emmanuel Kambaji Nuas ambaye alishika kura takribani 3161 kuiwakilisha jimbo la Mbulu vijijini Manyara. Katika jimbo la Mvomero mkoani Morogoro, kamati kuu imetupilia mbali jina la aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Jonas Van Zeeland na kumpitisha mwanamama Sara Msafiri Ali. Kwa kumaliza kabisa, katika mkoa wa Mwanza, mbunge maarufu zaidi Stanislaus Mabula, mbunge aliyevunja rekodi ya kurejea bungeni mara mbili, kitu ambacho hakijawahi tokea katika jimbo la Nyamagana tangu miaka ya 90, amepigwa chini wakati huu na kamati kuu CCM licha ya kuongoza kwa kura za wajumbe, na badala yake ndugu Nzilanyingi Francisco Junior ameaminiwa na CCM kuiwakilisha Nyamagana uchaguzi mkuu mwaka huu 2025. Naye Alexander Mnyeti, hali imekuwa ngumu kwake baada ya kamati Kuu kumtupilia mbali na kumbeba Silvery Luboje Salvatore kuiwakilisha CCM ubunge jimbo la Misungwi. Katika mkoa wa Mwanza CCM haijaishia hapo tu, naye Kiswaga Destori Bonaventure ameteuliwa na kamati kuu CCM Magu licha ya wajumbe kutomuona kama anafaa baada ya kumpitisha Profesa Edwin Ilialia ambaye alipita kwa kishindo. Hayo ni baadhi ya majina ambayo kwa kiwango kikubwa yalikuwa yameaminiwa na wajumbe, lakini CCM imeona hapana. Lakini haya pia ni baadhi ya majina ambayo licha ya CCM kuwapitisha, lakini hata wajumbe wa CCM pia iliwapitisha. Miongoni mwayo ni pamoja na Paul Makonda ambaye aliongoza kwa kiwango kikubwa pale Arusha mjini, Johannes Lembulung Lukumai katika jimbo la Arumeru Magharibi na ndugu Daniel Awak Rema katika jimbo la Karatu. Mwingine ni Steven Lemoko Kisurwa jimbo la Longido na Joshua Nassari katika jimbo la Arumeru Mashariki. Wengine ni katika mkoa wa Dar es Salaam, miongoni mwa majimbo ambayo yametetewa na wabunge wa muda mrefu ni pamoja na Angela Kairuki ambaye ameendelea kuitetea Kibamba, Alexandra Mkumbo naye pia ameendelea kuitetea Ubungo, wakati Temeke imetetewa na Mariam Kisangi. Naye naibu spika Musa Zanzungu ameendelea kuaminiwa na CCM baada ya kupitishwa kwa mara nyingine Ilala, wakati Jerry Silaa pia akipitishwa Ukonga, Segerea ikiwakilishwa pia na Bona Kamoli, wakati jimbo la Kivule likiaminiwa kwa Douglas Didas Masaburi. Katika mkoa wa Dodoma, Deogratias Ndejembi ameendelea kuitetea Chamwino, wakati Livingstone Lusinde pia amepitishwa kwa mara nyingine Mvumi, huku Kunti Yusuf Majala Nchemba amepitishwa kwa mara nyingine, Pasco Inyasa Chinyele yeye amepitishwa Dodoma mjini, Anthony Mavunde Mtumba, wakati Ashatu Kijaji akipitishwa kwa mara nyingine Kondoa vijijini, huku Kondoa mjini ikiwakilishwa na Mariam Ditopile Mzuzuri, na Mpwapwa pia imeendelea kuwakilishwa na George Natanyi Malima, wakati George Simba Chaweni akiendelea kuiwakilisha Kibakwe, huku Kongwa iliyokuwa ya spika wa zamani ambaye amefariki hivi karibuni Job Ndugai ikiwakilishwa wakati huu na Isaya Marugumi Moses. Katika mkoa wa Geita, Doto Biteko ameendelea kuaminiwa Bukombe, wakati katika jimbo la Busanda amepitishwa Jafar Rajab Saif, na katika jimbo la Chato Kaskazini, jimbo jipya hili, Colonel Lucas Magembe amepitishwa, na Chato Kusini jimbo jipya ni Pasco Lucas Lutandula. Katika jimbo la Geita mjini ni Chacha Mwita Wambura, huku katika jimbo la Geita ambalo ni Geita vijijini ni Joseph Kasheku Msukuma. Katika jimbo la Katoro jimbo jipya ni Kija Limbu Ntemi na Mbogwe ni Ferguson Aaron Nkingwa, na jimbo nyingine ni katika mkoa wa Iringa ambako jina jipya la Fadhili Fabian Ngajilo limeibuka na kuaminiwa pia na kamati kuu, wakati Isimani ikiendelea kutetea kwa mara nyingine na mbunge wake wa muda mrefu William Wanging'ombe Lukuvi, wakati katika jimbo la Kalenga ni Jackson Gideon Kiswaga na jimbo la Kilolo ni Ritta Kabati, huku jimbo la Mafinga mjini Dickson Nathan Lutevule akiendelea kutetea, wakati Mufindi Kusini ikiwakilishwa na David Mwakiposa Kihenzile na Mufindi Kusini ni ndugu Exaudi Kigahe. Bukoba mjini ameaminiwa Johansen Mutabingwa, wakati katika jimbo la Bukoba vijijini ni Johnson Samson Rweikiza na Karagwe ni Innocent Bashungwa, huyu naye ni wa muda mrefu, wakati katika jimbo la Kyerwa ni Khalid Musa Nsekela na jimbo la Misenyi ni Florent Lauren Kiombo, wakati jimbo la Muleba Kaskazini ni Adonis Alfred Bitegeko na Oscar Ishengoma Kikoyo, yeye ameaminiwa katika jimbo la Muleba Kusini, na Doto Jason Bahemu ni katika jimbo la Ngala. Maeneo mengine ni pamoja na Lindi mjini ambako ndugu Mohamed Musa Utali ameaminiwa na Salma Rashidi Kikwete katika jimbo la Mchinga, na ndugu Kinjekitile Ngombale Mwiru yeye ameaminiwa katika jimbo la Kaskazini Kilwa Kuu ambako kuna sifa ya kutokuleta mbunge kwa zaidi ya mara moja. Katika jimbo la Ruangwa ambako anatoka waziri mkuu ambaye anamaliza muda wake ameaminiwa Kaspa Muya, wakati katika jimbo la Nachingwea ni Fadhili Ali Liwaka. Nako mkoani Mara baadhi ya walioaminiwa ni pamoja na Profesa Sospeter Mujarubi Muhongo na wengine ni Jafari Chege katika jimbo la Rorya na Mary Joseph ni Serengeti, huku Kangi Lugola akirudi kwa mara nyingine katika jimbo la Mwibara baada ya kukosekana kwa awamu iliyopita. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.